Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anayesogea tena katika madhabahu hii ni mimi Baraka Vedastus, mtumwa nisiye na faida, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake ambayo anaendelea kutusaidia. Najua hata wewe Bwana anaendelea kukusaidia katika yote. Namshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi hata sasa tunapoendelea kujifunza maneno ya Mungu yenye uzima. Hivyo nikukaribishe tena mahali hapa tuweze kuendelea kujifunza maneno ya Mungu aliye hai. Kabla sijaendelea, ninaomba nimshukuru Mungu. Lihimidiwe jina lako Yesu Kristo uishie milele. Ninasema asante Roho Mtakatifu kwa neema yako na nguvu zako. Ona Bwana, umetupa tena neema ya siku nyingine ya kuweza kujifunza maneno yako. Yesu, nakukaribisha e Bwana katika madhabahu hii, ukae pamoja nasi. Roho Mtakatifu, furika wingi wa ukuu wako na uwezo na mamlaka mahali hapa. Ninapinga na kuharibu kila fikra, mipango ya adui shetani aliyoipanga katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Haitafanikiwa kuweza kuzimisha injili hii e Bwana. Ikiwa kama ni kuponya, Baba ukaponye. Ikiwa kama ni kufundisha, Yesu kafundishe na watu wako wakapate kuelewa mahali hapa. Roho Mtakatifu, achilia uweza na mamlaka ndani mwangu, nitumie kama chombo tu, bali wewe ndio ukawe mnenaji mkuu mahali hapa. Nakabidhi Bwana kila atakaye kwenda kusikia maneno haya, yavuvie nguvu na uwezo na mamlaka na neema katika jina la Yesu. Sante Bwana, maana uko pamoja nasi mahali hapa, ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana. Karibu tuweze kujifunza somo letu ambalo tumekwisha kulianza, na hii ni sehemu ya pili ya somo hili. Hivyo nikukaribishe mahali hapa ili tuweze kujifunza somo hili. Na somo letu linasema, je, unampenda Mungu? Hiki ndicho kichwa cha somo ambacho tumekuwa nacho katika somo lililopita na hata sasa tunaendelea nalo. Na lengo la somo hili ni kulijenga kanisa la Bwana, kanisa ambalo Yesu Kristo alilinunua mwenyewe kwa damu yake ya thamani. Katika sehemu ya kwanza ya somo hili tuliweza kuangalia utangulizi ambao ulitoka katika kitabu cha Mithali ile sura ya 8 na mstari wa 17. Maandiko yanasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na tukajaribu kutazama na kuona ya kwamba kumbe Mungu anawapenda wale wanaompenda yeye. Inajulikana hivyo ya kwamba Mungu anampenda kila mtu, lakini tukajaribu kutazama mifano hai hata katika maisha yetu ya kawaida ya kwamba ni kweli tunawapenda wale ambao wanatupenda sisi, na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Si kwamba Mungu anauchukia ulimwengu au mtenda dhambi, anatupenda sote, lakini wako watu ambao Mungu anawapenda zaidi kwa sababu wao wanampenda Mungu. Tukajaribu kutazama pia ya kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na wale wanaompenda, na tukatazama maandiko katika Warumi 8:28 na tukasema anafanya kazi na wale wanaompenda katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Na vile vile tukatazama katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10, tukaona yako mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, na mambo haya Mungu amewaandalia wampendao. Mungu kupitia Paulo anasema mambo haya ambayo Mungu amewaandalia wampendao ametujulisha sisi kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo natamani tuweze kuendelea, na najua hata Roho Mtakatifu pia anatamani hivyo tuweze kuendelea kujifunza. Na kipengele cha leo ambacho tutakwenda kujifunza mahali hapa kinasema ya kwamba je, ni kipimo gani kinachoashiria au kuonyesha ya kwamba mtu huyu anampenda Mungu? Ni kipimo gani ambacho kinaonyesha au kinaashiria ya kwamba mtu huyu anampenda Mungu? Imekuwa rahisi tu kusema ya kwamba nimeokoka na nampenda Mungu, na hata wale ambao bado hawajamwamini Yesu na wao wanaweza kusema Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wao wanadhani ya kwamba labda muonekano wa mtu unaweza ukawa ni chagizo la kuweza kumjua ya kwamba huyu mtu ameokoka au hajaokoka, ya kwamba nivae suti au nivae nguo ndefu ili ijulikane ya kwamba ninampenda Mungu. Lakini kumpenda Mungu ni zaidi ya mavazi. Kumpenda Mungu ni zaidi ya kutoa sadaka. Kumpenda Mungu ni zaidi ya kuimba kwaya. Kumpenda Mungu ni zaidi ya kusema ya kwamba nimeokoka na nampenda Mungu.
Kumpenda Mungu ni zaidi ya kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili, Jumatano, Ijumaa. Kumpenda Mungu ni zaidi ya kuomba. Na tunatamani tuweze kuangalia na tuweze kujifunza hapo, tuweze kutazama, nitazame nini kwako ili niweze kujua ya kwamba mtu huyu kweli anampenda Mungu au mimi ninampenda Mungu. Tuangalie nini kwako basi ili tuweze kufahamu ya kwamba mimi au wewe tunampenda Mungu. Na somo hili litakwenda kutufunulia, lakini zaidi litakwenda kujibu swali hili katika maisha yako ya wokovu, na uende ukajipime basi kuweza kujua ni wapi ambapo umepungua, na yamkini ulikuwa unajihesabia haki kwa kusema ya kwamba ndiyo nimeokoka na nampenda Mungu, lakini kumbe bado haujafikia viwango vya Mungu kukupenda na kukuamini. Najua kumwamini Mungu ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni Mungu kukuamini wewe. Kumwamini Mungu ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni Mungu kukuthibitisha na kuwa mtu ambaye anajivunia kama Ayubu, na kuwa mtu ambaye Mungu na yeye anasema ya kwamba hakika mwanangu huyu ananipenda, na hata kama likitokea jambo lolote basi hataweza kuniacha. Je, ni kipimo gani kinachoashiria au kuonyesha ya kwamba mtu huyu anampenda Mungu? Yaani kiufupi tunakwenda kuangalia tukisema ya kwamba kumpenda Mungu ni kupi basi? Nifanye nini? Nienendeje? Nitende nini ili niweze kumpenda Mungu au Mungu aweze kutambua upendo nilio nao kwake? Kumbuka tulisema ya kwamba kumpenda Mungu sio maneno. Maandiko yanasema ya kwamba tusipende kwa neno bali kwa tendo na kweli. Tupende kwa tendo na kweli, sio kwa neno. Kwa hiyo mtu anayesema anakupenda lakini hatendi, basi huyo moja kwa moja utajua ya kwamba hakupendi. Na ndivyo hata ilivyo kwa Mungu wetu aliye hai. Je, ni kipimo gani kinachoashiria ya kwamba mimi na wewe tunampenda Mungu? Fuatana nami katika somo hili. Naamini Bwana atakufundisha, Bwana atakuelekeza, na ninaomba tu uwe tayari kuweza kujifunza, na hakika Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kutufundisha sote. Amina. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Kumpenda Mungu ni kupi? Ni kuzishika amri zake. Tunaonekana ya kwamba tunampenda Mungu ikiwa kama tunazishika amri zake. Na katika somo hili hatutasaza jiwe juu ya jiwe. Tutakwenda pia baadaye kutazama ya kwamba tunaposema kuzishika amri zake tunamaanisha nini? Je, nizijue amri 10 za Mungu ndipo nionekane ya kwamba ninampenda Mungu? Au kuzishika amri za Mungu ni nini basi? Anapozungumza ya kwamba zishike amri zangu anamaanisha amri zipi? Je, ni amri zile za Torati ambazo Mungu alizitoa mwenyewe kupitia mkono wa Musa akawapa wana wa Israeli amri zile ziweze kuwaongoza? Au kuzishika amri zake ni nini basi? Tutakwenda kutazama hilo. Lakini katika utangulizi tukiwa tunazungumza kipimo kinachoonyesha au kuashiria ya kwamba mtu huyu anampenda Mungu, tunasema ya kwamba kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Tuyatazame maandiko katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 2 hadi wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 3. Tuweze kuangalia hapo ya kwamba kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Maandiko yanazungumza katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 2 hadi wa 3 ya kwamba katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Mtume Yohana anajaribu kutuandikia kwa habari ya upendo au upendo. Upendo kwa Mungu, lakini vile vile upendo kwa wanadamu. Na maandiko haya ya waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na mstari wa 2, nikisoma ule mstari wa 2 anasema, katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu. Katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake.
Twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu. Yaani ni sawasawa na kusema hauwezi ukampenda Mungu ambaye haujamuona wakati ndugu yako unamchukia. Lakini anaendelea, anazungumza, anasema ya kwamba katika hili twajua ya kuwa twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Ina maana kumpenda Mungu ni kupi? Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Lakini mstari ule wa 3 maandiko yanazungumza, yanasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Sikiliza jinsi maandiko yanavyozungumza sasa. Yanasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kumpenda Mungu ni kupi? Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Ndivyo maandiko yanavyozungumza na yanatuambia. Kumbuka bado hatujaeleza ya kwamba kuzishika amri zake ina maana gani basi. Lakini tunaendelea kutazama zaidi maandiko yanayothibitisha ya kwamba kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, kabla hatujaingia kueleza ya kwamba kuzishika amri zake ni nini au ana maana gani anaposema kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Unaweza ukajiuliza maswali mengi ya kwamba ni amri zipi ambazo inatakiwa nizishike ili nionekane ya kwamba nampenda Mungu. Ungana nami tuweze kuendelea kujifunza maneno ya Mungu aliye hai. Kitabu kile kile cha waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 24, maandiko yanaendelea kueleza ya kwamba kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Neno la Bwana linasema katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 24 ya kwamba naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Sikiliza maandiko yanavyosema. Ukisoma maandiko katika ile Yohana Mtakatifu sura ya 15 utaona ya kwamba Yesu anazungumza, anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sasa tunakaaje ndani yake na yeye anakaaje ndani yetu? Maandiko haya yanatujibu katika hii waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 24. Neno la Bwana linasema, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Ina maana kukaa ndani ya Mungu ni kupi? Ni kuzishika amri zake. Ina maana kumbe ninapozishika amri za Mungu, hapo ndipo inapohesabika ya kwamba mimi ninakaa ndani yake, na kwa sababu amri zake Mungu ndiye Mungu mwenyewe, na yeye tunapozishika anakuwa na garantii ya kuweza kukaa ndani yetu. Kwa hiyo ili nionekane ya kwamba ninakaa ndani yake, ni lazima nizishike amri zake. Ninapozishika amri za Mungu, Roho Mtakatifu anakuja ndani yangu, na hapo ndipo inahesabika ya kwamba nimekaa ndani yake naye amekaa ndani yangu. Kwa hiyo ili nionekane ya kwamba ninampenda Mungu na Mungu aweze kukaa ndani yangu, ni lazima nizishike amri zake. Kwa hiyo unaweza ukafahamu hata leo ya kwamba Mungu hajafanikiwa kuweka makao ndani yako kwa sababu bado haujafanikiwa kuzishika amri zake. Maandiko yanaendelea kutuambia katika Yohana ile sura ya 14, Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 na mstari wa 15. Kumbuka tunaangalia ya kwamba kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, na tunathibitisha hili kupitia maandiko. Ni kwa jinsi gani maandiko yamezungumza kwa habari ya mtu gani anayempenda Mungu? Ni yule anayezishika amri zake. Na tuko hapa tunaangalia sasa kwa uthibitisho wa maandiko ya kwamba Biblia imezungumza nini kwa habari ya kuzishika amri zake na kumpenda Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 15, neno la Bwana linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Ina maana kumbe ili tuonekane ya kwamba tunampenda Mungu ni lazima tuzishike amri zake. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ukimpenda Mungu utashika kila ambacho neno la Mungu limekuambia. Ukimpenda Mungu utashika amri za Mungu.
Ukimpenda Mungu hautafanya hayo unayoendelea kuyafanya, kwa sababu maandiko yamekwisha kukataza kufanya. Ukimpenda Mungu utaabudu katika roho na kweli, kwa sababu maandiko yanasema waabuduo halisi ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukimpenda Mungu utauangalia mwili wako na utajua ya kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu. Kwa hivyo hautashikamana na mambo ya dunia, kwa sababu tayari unajua ya kwamba kumpenda Mungu, na maandiko yanazungumza yanasema ya kwamba au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini katika sura hiyo hiyo ya Yohana 14 na mstari wa 21, neno la Bwana linazungumza, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Haleluya! Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, sio kuwa na amri tu, bali na kuzishika. Tutakwenda kutazama zaidi ya kwamba ninazishikaje sasa hizi amri, na amri hizi ni nini? Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye. Mtu huyu aliye na amri za Mungu na kuzishika ndiye anayempenda Mungu, na mtu huyu anayempenda Mungu, Yesu Kristo anazungumza, atapendwa na Baba yangu. Yaani mtu anayependwa na Baba, yaani Mungu mwenyewe, ni yule mwenye amri za Mungu, na si kuishia kuwa nazo, bali na kuzishika. Amri za Mungu ni nini? Amri za Mungu ni neno lake. Tumepewa neno la Mungu na Roho Mtakatifu yupo kutusaidia na kutuongoza. Kwa hiyo sheria na katiba yetu ni neno la Mungu. Na anapozungumza kwa habari ya amri, hazungumzi kwa habari ya sheria 10 za Mungu. Na kumbuka, katika Agano Jipya amri mpya tuliyopewa ni upendo. Soma Warumi 13 na mstari wa 8. Maandiko yanasema msiwiwe na mtu isipokuwa kupendana. Kwa maana ukisema usiue, usizini, usiibe, hiyo yote inakamilishwa katika neno moja tu, upendo. Na nikasema pia katika amri zile za Mungu 10 ambazo zilitolewa kwa mkono wa Musa, amri hizi zimegawanyika katika mafungu mawili. Amri 4 za kwanza zinaeleza kwa habari ya mwanadamu kumpenda Mungu, na amri 6 za mwisho zinaeleza kwa habari ya mwanadamu kumpenda mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo ukijumlisha amri hizi zote zinakamilisha neno upendo. Yaani hii ndio amri mpya tuliyopewa, upendo. Nikimpenda jirani yangu sitaiba, nikimpenda jirani yangu sitatamani, nikimpenda jirani yangu sitasema uongo. Ni ukimpenda Mungu hautaabudu sanamu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kuzishika amri zake, tunazungumza kwa habari ya neno la Mungu, na ndivyo maandiko yanazungumza katika Yohana Mtakatifu sura 14 na mstari wa 21 ya kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Amri za Mungu ni nini? Ni neno lake. Neno hili, na kumbuka, kila ambacho Mungu amekizungumza, hiyo ni sheria. Ikiwa kama Mungu amesema ombeni bila kukoma, ina maana wewe usiyeomba usitegemee kwenda sawasawa na neno la Mungu na usitegemee kuwa salama. Kama maandiko au neno la Mungu limesema usitamani mali ya jirani yako, kama neno la Mungu limezungumza amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye, ndivyo ilivyo. Na kumbuka, Mungu huliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Mungu hatendi kazi tofauti na neno lake, analiheshimu neno lake, analiheshimu neno lake. Na ndiyo maana hata kama mtu anapozungumza jambo fulani, anapokuambia ubarikiwe, anapokuambia fanya hivi utakuwa hivi, au anapozungumza neno lolote la faraja kwako, neno hilo Mungu kabla hajalitenda anaangalia kwanza neno lake limesema nini, ahadi zake zimesema nini katika hilo linalosema. Ikiwa kama kanuni ya kubarikiwa ni kutii sheria za Mungu, kwa hiyo anayekwambia barikiwa pasipo kuangalia neno la Mungu limesema nini, ya kwamba atakayezitii sheria hizi na baraka hizi zitafuatana naye. Ina maana ikiwa kama utaambiwa barikiwa kwa jina la Yesu, hata kama atasema mara 100 bado hauna garantia kubarikiwa, kwa sababu alichokizungumza sio sawasawa na neno la Mungu. Ikiwa kama Mungu amesema ya kwamba twajua ya kuwa hawasikii wenye dhambi, kwa hiyo wewe kama haujatubu na unamwendea Bwana, usitegemee kujibiwa.
Maandiko yanazungumza katika Zaburi ya 118 ya kwamba Bwana amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Haleluya. Anamwambia pia Yeremia katika Yeremia 1:12 ya kwamba ninaliangalia neno langu. Wapendwa, hakuna kitu kizuri kabisa kama kukaa katika neno la Mungu, na ndiyo maana ikiwa kama hautalijua neno la Mungu sawasawa, na ndio maana shetani anawapinga watu wasiweze kulijua neno la Mungu. Wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba hata kusoma neno umekuwa mvivu. Kama hautolifahamu neno, hautoweza kujua ahadi zako, na Mungu hajibu tofauti na neno lake. Hata kama tunapoomba jambo fulani, ni lazima tuhusianishe na neno ya kwamba Mungu amezungumza nini katika jambo hilo ambalo unaomba. Kwa hiyo yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Lakini katika sura hii hii ya Yohana 14, katika ule mstari wa 23 hadi 24, maandiko yanazungumza yanasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sikiliza neno la Bwana linavyozungumza, linasema ya kwamba akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Sasa tutakwenda kutazama maana ya kuzishika amri ni nini. Tumekwisha ona ya kwamba kumbe anapozungumza amri anazungumza neno la Mungu lote, yani anazungumza Biblia inazungumza nini? Anazungumza, mwongozo wetu ni Biblia. Biblia imezungumza nini? Inatuelekeza tufanye nini? Na Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, yupo kutusaidia, yupo kutuelekeza neno la Mungu, yupo kutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo Yesu anazungumza, anasema, akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Ina maana Mungu hatakuja kwako ikiwa kama haujampenda. Na haujampendaje? Haujalishika neno lake. Ina maana mtu anapolishika neno la Mungu, hapo ndipo Bwana anaposhuka, hapo ndipo Mungu anapokuja na kufanya makao ndani ya mtu huyu. Mungu hawezi akaja ndani mwako ikiwa kama bado haujalishika neno lake. Neno lake linazungumza nini? Linasema nini? Je, unatenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema? Au unatenda sawasawa na katiba yako ya kanisa inavyozungumza? Au unatenda sawasawa na mapokeo? Haujui mapokeo ya dhehebu unaloabudu yalitoka wapi? Hizi katiba na mapokeo yaliyopo katika kanisa ni mema, lakini tunajaribu kuyapima na kutazama ya kwamba je, mambo haya yanatokana na neno la Mungu? Na ndivyo neno la Mungu linavyozungumza, linasema. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Sasa tunaona tofauti ya watu wawili, yule anayempenda Mungu anakuwa katika mazingira gani au anafanya nini, na yule asiyempenda Mungu anafanya nini. Maandiko yanasema mtu akinipenda atazishika neno la Mungu, atalishika neno la Mungu, na hapo ndipo Baba anakuja na kufanya makao kwake. Lakini mtu asiyempenda Mungu ni yule asiyelishika neno la Mungu. Na tena Yesu anazungumza, anasema, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Maandiko yanasema pia katika kitabu cha Kutoka, bado tunaendelea kuangalia ya kwamba kumpenda Mungu ni kupi, na tunasema kwamba kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 na mstari wa 6, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mungu anawarehemu watu gani? Wale wampendao, maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Mungu anawarehemu watu wa namna gani? Na kazia hapa ili uweze kunielewa na uweze kuelewa sawasawa neno la Mungu linachozungumza. Ina maana kumbe sio kila mtu anayerehemiwa na Mungu, sio kila mtu. Na ndio maana katika masomo yaliyopita nikasema kuna tofauti kati ya kuungama na kutubu.
Kuungama ni kukiri, kwenda kumwambia Mungu nisamehe haitoshi, inatakiwa kuacha dhambi ili Mungu akurehemu. Ni sawasawa na andiko hili linavyozungumza na kusema, linasema nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuangalie pia kitabu cha Yoshua. Yoshua ile sura ya 22 na mstari wa 5. Yoshua 22 na mstari wa 5, maandiko yanasema, lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu na kuenenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote. Sikiliza maandiko yanavyozungumza. Lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria. Kumbe kuzifanya amri na sheria, yani kumpenda Mungu, inahitaji bidii. Na ndio maana katika Mithali 8:17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na ndivyo maandiko yanavyozungumza katika Yoshua ya kwamba lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria. Ujibidishe sana katika kulishika neno la Mungu, ujibidishe sana. Sio jambo la kawaida tu, sio jambo la kuamka tu usiku na kwamba Mungu ananipenda. Hapana, inahitaji bidii. Kama mtoto mdogo anavyokuwa halafu unamwangalia, kama mtoto mdogo anavyoingia darasani halafu baadaye tunaangalia matokeo yake ya mwisho, ndivyo Mungu anavyokuangalia. Shida sio kuokoka, shida kuna maisha baada ya kuokoka, ya kwamba ninatakiwa nizishike amri za Mungu na kuzitii. Na ndio maana wakati Musa amefariki na Yoshua akateuliwa kuiongoza Israeli, maandiko yanazungumza, yanasema Mungu anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake usiku na mchana, uyatafakari ili upate kutenda sawasawa na yaliyoandikwa humo. Yani uyatafakari, memorize them, uyaishi, uyatende sawasawa. Na hapo ndipo Yoshua, sitaweza kukupungukia. Utafanikiwa utakapoenda magharibi, utafanikiwa utakapoenda mashariki. Ni kuzishika amri za Mungu na kuzitenda. Na ndio maana hapa anasema lakini mjibidishe katika kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru. Aliwaamuru nini Musa? Alisema kumpenda Bwana Mungu wenu na kuenenda katika njia zake zote. Kuenenda katika njia za Bwana zote, sio moja. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pako, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Unapodhani ya kwamba umesimama, na maandiko yanasema ajidhaniaye kuwa amesimama na angalie na asianguke. Ni kuenenda katika njia za Bwana zote. Sasa swali, je, unaenenda katika njia za Bwana zote? Je, ni kweli unampenda Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote. Kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote. Kumpenda Mungu inahitaji bidii. Shikamana na Bwana, shikamana naye. Sasa tuangalie baada ya kutazama hapo ya kwamba kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Sasa tuangalie kuzishika amri zake ni nini. Kumbuka tunazungumza ya kwamba kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, ambako ni sawasawa na kusema ni kuliishi sawasawa neno la Mungu, ni kulitendea kazi neno la Mungu. Ina maana amri za Mungu ni zipi? Amri za Mungu ni neno lake. Neno lake linasema nini juu ya maisha yetu? Na tutende sawasawa na neno hilo. Kuzishika amri zake ni nini? Jambo la kwanza, kuzishika amri zake ni kuliishi neno la Mungu. Kuzishika amri zake ni kuliishi neno la Mungu. Maandiko yanazungumza katika Yohana, waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 2 na mstari wa 3 hadi wa 6. Kuzishika amri zake ni nini? Kuzishika amri zake ni kuliishi neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 6. Sikiliza maandiko yanapozungumza. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Tunajulikanaje ya kwamba tunamjua Mungu? Tunajulikanaje ya kwamba tunamjua Mungu tunayemtaja katika nyimbo zetu, Mungu tunayemwimbia, Mungu tunayemwabudu?
Tunajulikana ikiwa tunazishika amri zake, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye. Ili nihesabike ya kwamba nimemjua Mungu, inatakiwa nifanye nini? Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Ninajulikana ya kwamba nimemjua Mungu ikiwa ninazishika amri zake. Maandiko yanasema pia katika mstari wa 4, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Yeye anayesema ya kwamba ninamjua Mungu lakini hazishiki amri zake, huyo ni mwongo. Anayesema ya kwamba nimeokoka na nampenda Yesu lakini bado matendo yake yamo gizani, wakati maandiko yamesema nuru na giza havichangamani, huyo bado hajamjua Mungu. Na ndio maana tunasema kumjua Mungu na kumpenda ni zaidi ya kuimba kwaya. Kumjua Mungu na kumpenda ni zaidi ya kutoa sadaka. Kumjua Mungu na kumpenda ni zaidi ya kuhubiri. Kumjua Mungu na kumpenda ni zaidi ya kusema nimeokoka na mpenda Yesu. Kumjua Mungu na kumpenda ni kuzishika amri zake. Yule mtu anayesema ya kwamba ninampenda Mungu lakini hazishiki amri zake, lakini haishi sawasawa na neno la Mungu linazungumza nini? Neno la Mungu linazungumza usifanye hiki, lakini wewe unatenda na tena unaimba na tena unahubiri na tena bado unatoa sadaka, halafu nadhani mambo hayo yatakufanya uonekane unampenda Mungu. Kwa Mungu bado haujampenda na hatambui upendo ambao unazungumza. Maandiko yanazungumza katika Mathayo 15:8 ya kwamba watu hawa wananitaja kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali nami. Mioyo yao iko mbali nami. Wanasema ya kwamba tumeokoka na tunakupenda Mungu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Wanaenda ibadani kuabudu Jumapili, lakini bado hawajamjua wanayemwabudu. Wajapodhani ya kwamba wamemjua, lakini Mungu hawajui. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajakamilishwa bado na pendo la Mungu ndani yao la kufikia hatua ya kuzishika amri zake. Unaweza ukahubiri, Mungu anaweza akakutumia, na hata sasa yamkini anakutumia kuokoa maelfu, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba uliohubiria wameokoka sasa ni kipimo tosha ya kwamba Mungu anakupenda. Hapana, wengine Mungu anawatumia kama chombo tu, na ndio hapo maandiko yanazungumza katika Mathayo 7:21, si kila alitajae jina la Bwana, sio kila alitajae jina la Bwana, jina la Bwana, Bwana anamjua. Sio kila mtu unayemwona anaenda kanisani Bwana anamtambua. Sikiliza nikwambie ya kwamba yamkini unadhani umeokoka hata sasa, lakini kumbe bado, kwa sababu haujaamua kulishika neno la Mungu, hata haujui neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya maisha yako. Sikiliza, neno la Mungu ndio mwongozo, na unapookoka Roho Mtakatifu kupitia neno lake anatutakasa kwa damu yake na anafanya makao ndani yetu, anatuongoza katika neno. Shetani anajua, na siri ya shetani ni hii: shetani hafanyi kazi nje na neno. Anachofanya ni kuja kutangua neno la Bwana. Neno la Bwana linasema ya kwamba mkila matunda mtakufa, lakini anasema ya kwamba mkila hamtakufa. Amezungumza tu hamtakufa katika neno lile lile ambalo Mungu amelizungumza. Shetani amepofusha watu wasilielewe neno, kwa sababu anajua watakapolielewa neno hakika hawataweza kuwa na maisha ambayo wako nayo. Na ndio maana ninakuhubiria, ninakuambia kwamba yamkini unajua ya kwamba unampenda Mungu, lakini bado haujampenda. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Mstari wa 4, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Wewe unayesema ya kwamba umemjua Mungu, ya kwamba umeokoka, lakini bado haulishiki neno la Bwana, wewe ni mwongo, si mbele zangu tu, hata mbele za Bwana. Na tena iliyo mbaya zaidi ni kwamba Bwana anaujua moyo wako, Bwana anajua maisha yako. Tengeneza, tafakari hii injili hii ambayo inakuja moja kwa moja kugusa maisha yako, ya kwamba yamkini ulijua ya kwamba umeokoka, ulijua ya kwamba unampenda Mungu, lakini bado wewe kumbe ni mwongo. Mstari wa 5 maandiko yanazungumza, anasema, lakini yeye alishikae neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Sikiliza, yeye afanyee nini? Alishikae neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Tutatazama kuweza kujua kwamba kulishika neno lake ni nini.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Tunapolishika neno la Mungu, upendo wa Mungu unakuwa umekamilika, na tunajua ya kwamba tumo ndani yake. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mstari wa 6 anasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Haleluya! Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yeye alivyoenenda nani? Mungu. Mungu ambaye ni nani? Yesu Kristo. Jinsi ambavyo Yesu Kristo ameenenda. Na ndio maana Wakorintho wa kwanza 11:1 inasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ina maana Paulo anatuambia ya kwamba hata yeye mfano wake haukuwa mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Kwa hiyo yule anayesema ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Na ndio maana nionapo jambo lolote linatendeka katika kanisa, au nionapo mtu anafanya jambo fulani, au nionapo nisikiapo mchungaji anazungumza jambo fulani, ni lazima niangalie. Maandiko yanazungumza, anasema katika Efeso 2:20 ya kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Ina maana mfano wetu ni kuangalia Yesu Kristo alitenda nini, mitume walitenda nini, neno la Bwana linazungumza nini. Zijaribuni hizo roho. Tunazijaribu kupitia nini? Kupitia neno la Mungu. Hichi ndicho kipimo ambacho kinatusaidia. Kwa hiyo ukisema ya kwamba unakaa ndani yake, imekupasa kuenenda vile vile kama yeye Yesu Kristo alivyoenenda. Sasa ni swali ni kwamba je, unaenenda kama Yesu Kristo alivyoenenda? Kwa hiyo kuzishika amri zake ni kuliishi neno la Mungu. Na tunaposema kuliishi neno la Mungu, tunamaanisha ya kwamba ujue neno la Mungu linataka utende nini na utende hivyo. The matter is not knowing, the matter is acting upon the word. Yani shida sio kujua ya kwamba neno linasemaje. Unaweza ukawa memorize Bible, unajua ya kwamba Matthew chapter 2 verse 1 inazungumzaje, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba sasa unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana wamekuwa kama Mafarisayo, ukimgusa tu anajua Mathayo 2:1 inasemaje, na wapo wanajua, yani wana neno tu katika vinywa vyao, lakini neno hilo halijaleta athari yoyote katika mioyo yao. Ni sawasawa na mtu aliyekunywa maji. Umekunywa maji halafu umebugia, umefanya, lakini maji yale haujayameza. Maji hayo hautasema ya kwamba sasa yatatenda kazi mwilini, kwa sababu bado haujayaruhusu yaingie tumboni uyameze. Wengi wao wanafanana na watu hao wanaojua vifungo vya Biblia wakizani wanamjua Mungu. Sikiliza nikwambie, hapana, unajidanganya nafsi yako. Ujapojua Luka 2:12 inazungumzaje, haimaanishi kwamba unachokijua hicho unakiishi. Yesu Kristo alipingana sana na Mafarisayo ambao walikuwa wanawafungia watu mizigo mizito, wanaambiwa wafanye hivi lakini wao hawafanyi. Hata Nikodemo alimwendea Yesu, anamwambia twajua ya kuwa wewe. Ina maana kumbe walikuwa wanamjua lakini walikaza shingo. Na mahali fulani wanasema, mwalimu, twajua ya kwamba wewe umetoka kwa Mungu. Sasa kwa nini walikuwa wanampinga kama walikuwa wanajua? Na hawa ndio wapinga Kristo wanaotuhubiria neno halafu hawaliishi. Na ndio maana neno lolote ambalo anatakiwa kulihubiri mtu fulani, inatakiwa awe yeye amekwisha kuliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujua neno kwa kulitaja na kulisema haimaanishi ya kwamba huyu mtu anampenda Mungu. Hapana. Kuzishika amri za Mungu ni kuliishi neno. Neno hilo unalolijua, je, unalitendea kazi? Je, unaliishi? Kwa hiyo kuzishika amri zake ni kuliishi neno la Mungu. Lakini namba 2, kuzishika amri zake ni kusikia na kufanya kile Mungu anachoagiza. Maandiko yanazungumza katika Mathayo sura ya 7 na mstari wa 28 hadi 27. Ngoja nisome hapa ili nisije nikakosea kuzungumza. Neno la Bwana linazungumza, linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kila asikiaye hayo maneno yangu, sio kila anayeyasikia na kunyamaza, bali ni kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya. Kuna watu wanasikia maneno, Wanajua maneno lakini hawayafanyi. Na ndipo Yesu anatofautisha ni mtu gani anayempenda yeye. Kila asikiae maneno yangu na kuyafanya, mtu huyu amefananishwa na mtu mwenye akili. Ina maana mtu mwenye akili ni yupi? Anayesikia neno la Mungu na kulifanyia kazi, ambaye amejenga nyumba juu ya mwamba, upepo na vitu vyote, kwa sababu neno la Mungu ndiyo mwamba. Neno la Mungu ndiye Yesu Kristo. Wapenzi, unapolitendea kazi neno la Mungu, hakika Mungu hataona tashwishi kuweza kutenda kazi juu ya maisha yako, kwa sababu umemgusa yeye. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ni Mungu. Tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Tunapozungumza kwa habari ya Biblia tunazungumza ni Mungu mwenyewe. Lakini mtu alisikiaye neno la Mungu asilitende amefananishwa na mtu mpumbavu. Kwa hiyo mtu anayelisikia neno la Mungu na kulitenda, huyo ni mtu mwenye akili. Huyo mtu anayelisikia neno la Mungu asilitende, huyo ni mtu mpumbavu. Kwa hiyo kuzishika amri zake ni kusikia na kufanya kile Mungu anachoagiza. Lakini anazungumza pia katika Yakobo 1:22-25 ya kwamba msiwe wasikiaji wa neno tu, bali iweni watendaji. Kwa maana mtu asikiaye neno asilifanye amefananishwa na yule mwanamke anayejiangalia katika kioo, halafu baadaye akaenda akasahau jinsi alivyo. Usiwe msikiaji wa neno. Maneno haya yanayofundishwa hapa, neno ambalo mchungaji wako anakufundisha, maandiko yanachozungumza, usiishie kusikia, tenda. Neno la Mungu linaleta matokeo chanya katika maisha ya mtu ikiwa kama atalitendea kazi. Ili neno la Mungu liweze kuleta matokeo chanya katika maisha yako, usilijue tu, litendee kazi. Neno la Mungu linazungumza nini? Ulitendee kazi. Neno la Mungu linaleta matokeo chanya ndani ya maisha ya mtu ikiwa kama atalisikia na kulitendea kazi, sio kulisikia tu. Na hapo ndipo anapoonekana mtu amezishika amri za Mungu, amelishika neno la Mungu. Sio kwamba anajua, hapana, bali anajua ya kwamba neno la Mungu linasemaje na anatenda hivyo. Kwa hiyo kuzishika amri zake ni kusikia na kufanya kile Mungu anachoagiza. Lakini jambo la tatu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuzishika amri zake ni nini? Ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kumbuka tunasema kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, na tunasema kuzishika amri zake ni nini? Jambo la kwanza tukasema ni kuliishi neno la Mungu, lakini jambo la pili tukasema ni kusikia na kufanya kile Mungu anachoagiza. Jambo la tatu tukasema ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maandiko yanazungumza katika Zaburi ya 40 na mstari wa 8. Neno la Mungu linazungumza hapa, linasema katika Zaburi ya 40 na mstari wa 8, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Ina maana sheria ya Mungu inahesabika kuwa mioyoni mwetu ikiwa kama tutayafanya mapenzi yake. Furaha ya Daudi ni kuyatenda mapenzi ya Mungu, wala sio kutenda mapenzi ya askofu, hapana, wala sio kutenda mapenzi ya kanisa lako linavyosema, hapana, wala sio kutenda mapenzi ya padri, mapenzi ya nabii, hapana, ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Furaha timilifu ambayo Mungu amemuumbia mwanadamu ni kuishi kusudi na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Maandiko yanazungumza katika ile Yohana 9:31 yanasema ya kwamba twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mwenye kumcha yeye na kuyafanya mapenzi yake amsikia huyo. Ina maana mtu anayesikiwa na Mungu katika maombi yake sio mtenda dhambi, isipokuwa mtu anayemcha Mungu, na si hivyo tu, na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Je, unayatenda mapenzi ya Mungu? Je, hivyo ulivyo unayatenda mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo kuzishika amri za Mungu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Zaburi ya 143 na mstari wa 10 anaendelea pia kuzungumza hapa. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Hili liwe ombi lako, ungana nami tumwombe Bwana atufundishe kuyatenda mapenzi yake, kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, na roho yake mwema atuongoze kwenye nchi sawa. Je, umewahi kumwomba Mungu akufundishe kuyatenda mapenzi ya kwake?
Unatenda mapenzi gani? Ni mapenzi yako? Kwa sababu yako, there is your own desire, vile ambavyo unahitaji kutenda. Sasa swali ni kwamba je, unatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu au unatenda yaliyo ya kwako? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, Bwana nifundishe niweze kuyatenda mapenzi yako, maana si rahisi Bwana, mwili wangu unahitaji vitu vingi, unahitaji kula, unahitaji hivi, unahitaji nivae, lakini je, hayo ni mapenzi yako Bwana? Mtake Bwana kwa bidii, mwambie Yesu, ninatamani nitembee katika njia yako, ninatamani niyatende mapenzi yako, ninatamani niweze kukaa katika neno lako, ninatamani niweze kukuishi. Tunajifunza hata kwa mfano Yesu mwenyewe, maandiko yanasema alikuja kuyatenda mapenzi ya Baba yake. Ina maana ikiwa kama Yesu aliitwa kuyatenda mapenzi ya Baba, na sisi wahubiri na sisi watu wa kanisa na kanisa kwa ujumla, ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunayatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Utasoma pia kitabu cha Yohana 6:38 kinazungumza kwa habari ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Vile vile Mathayo 12:50 na Yohana 4:34 na Efeso 5:17. Yohana 6:38 hatutasoma maandiko haya, lakini vile vile Mathayo 12:50, Yohana 4:34, Waefeso 5:17. Kumzishika amri za Mungu ni kuyafanya mapenzi yake. Mungu anataka tumpende yeye kwanza. Kumbukumbu la Torati 6:5 linazungumza hivyo. Hataki tupende dunia, na ndio maana unasikia anasema kule kuipenda dunia. Tukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Moyo wako unampenda Mungu. Na kumpenda Mungu tunakokuzungumza ni nini? Ni kuzishika amri zake kama jinsi tulivyojifunza ya kwamba neno la Mungu linatuagiza tutende nini na sisi tunatenda nini. Mtu aipendaye dunia na mambo yake, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Nasikiliza nikwambie, mpango wa Mungu wa wokovu ni kwamba kila mtu amwamini Yesu Kristo na amkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huo ndio mpango wa Mungu wa wokovu. Alimleta mwanaye pekee Yesu ili kila amwaminie asipotee. Na ndio maana kina Petro wanasimama mbele ya makuhani kwa ujasiri, wanaulizwa ya kwamba ni kwa mamlaka gani mnayafanya haya? Na Petro anasema ikiwa kama mtu atatuuliza kwa habari ya yule kiwete aliyetembea ya kwamba ni kwa mamlaka gani na kwa jina gani tunayafanya haya, tutasema kwa jina la Yesu Kristo mtu huyo amepata kupona. Na katika mstari ule wa 12 katika Matendo 4 anasema hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote isipokuwa katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize nikwambie wewe unayenitazama, yamkini mahali kwako unakosali, kanisani unakosali, haujamwamini Yesu kiasi cha kuzishika amri zake. Na mpango wa Mungu ni kila mtu amkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na amwamini. Kumwamini sio kusema ya kwamba sasa nimekuamini Yesu. Hapana, ni moyo wako kuliishi neno lake. Sasa ikiwa kama neno la Mungu limesema ya kwamba tunaokolewa kupitia Yesu Kristo, halafu wewe unakataa injili hii tunayoihubiri ya kwamba mwamini huyu Yesu, usitegemea kwamba una wokovu katika jina la Yesu. Wokovu ni kumwamini Yesu. Mwamini Yesu leo. Na maandiko yamesema hivyo, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sijui unasoma Biblia gani, lakini ikiwa kama hautakubali kumwamini Yesu, hawezi ukamwona. Na wengi tunapowaendea kuwaeleza habari za Yesu wanatudhihaki. Wanasema ya kwamba mnataka tuje katika madhehebu yenu. Hapana, sikiliza nikwambie, tunamtangaza Yesu. Ninasema Yesu hakuleta dini, hakuleta dhehebu, ameileta kweli yake ambayo ndiyo ninayokuambia. Mwamini Yesu leo. Kwa hiyo ikiwa kama ulikuwa nadhani ya kwamba unampenda Mungu, sasa najua unayo majibu ya kwamba ni kwa kiasi gani unampenda Mungu. Neno la Mungu linazungumza nini? Na hicho ndicho ambacho tunatakiwa kukiishi, ya kwamba neno la Mungu limetuagiza kutenda nini? Uimbaji wetu umeagizwaje na neno la Mungu linazungumzaje? Sasa je, unaenenda sawasawa na neno la Mungu linavyozungumza? Kuvaa kwako kunaenenda sawasawa na neno la Mungu lilivyozungumza? Maisha yako yanaenenda sawasawa na neno la Mungu lilivyozungumza? Wewe mwenyewe ni shahidi katika hili. Bwana akupe neema ya kulitendea kazi neno lake. Wengi wapo makanisani ni Mafarisayo, Na wengi katika kizazi hiki wamebaki kujivunia experience tu katika wokovu, ya kwamba utaniambia nini wewe kijana uliyeokoka jana, mimi mzee huwa tunatenda hivi. Hapana, siwezi nikakubali unachoniambia kwamba huwa tunatenda hivi, kwa sababu yamkini ni utaratibu mliojiwekea, lakini nitaangalia, je, hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotaka? Nyenyekea, acha kujivunia experience ya kwamba mimi nimekuwa mchungaji kwa miaka 30. Na sikiliza, yuko kijana ambaye anaye Mungu kuliko wewe, licha ya kwamba una wokovu wa muda mrefu. Mungu haangalii mwanzo wako, haangalii muda uliokaa katika wokovu, anaangalia mwisho wako, unamalizaje, unaenendaje. Maandiko yanazungumza katika Waebrania sura ya 3 na mstari wa 14. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Tunahesabika kuwa washirika wa Yesu Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu mpaka mwisho. Sio kushikamana nao mwanzoni tu halafu katikati tuache, tuhesabike kuwa washirika wa Yesu Kristo. Tunahesabika kuwa washirika wa Mungu ikiwa kama tuta maintain kumpenda na kulitendea kazi, kulinda utakatifu na kukaa katika neno lake tangu tulipookoka mpaka mwisho. Na sije mtu anasema ya kwamba dhehebu hili nimelianzisha mimi, dini hii nimeanzisha mimi. Sikiliza, aliyeianzisha kazi hii ni Bwana. Na huyo anayezungumza ya kwamba sisi ndo tumejenga jumba hili, sisi ndo tumefanya hivi, huyo hajaokoka na hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ameianzisha injili hii, Mungu ndiye ameuleta wokovu huu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba usiishie kumpenda Mungu kwa maneno. Soma maandiko yanazungumzaje kwa habari ya maisha yako. Kila kitu ambacho mwanadamu anatakiwa kukitenda na namna ya kuishi, maandiko yametuelekeza. Na zaidi ya hapo, Mungu ametupenda kwa sababu amejua ya kwamba kwa peke yetu tusingeweza kukamilika, bali akatupa Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kuzungumza ndani yetu ya kwamba mwanangu, ndiyo ni kweli hili halijaandikwa katika maandiko, lakini hili ni dhambi. Na Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu anatusaidia udhaifu wetu, anatukamilisha. Wengi wetu tunaishi maisha ya dhambi kwa sababu hatujaamua kumpenda Mungu kwa matendo. Tunakiri ya kwamba tunampenda Mungu, lakini bado hatujafanania kumpenda na bado hatujalishika neno la Mungu. Je, umeokoka? Unampenda Mungu? Najua unayo majibu hata sasa. Mungu akubariki sana sana sana. Ninamwomba Bwana akupe neema ya kumpenda yeye kiasi cha kulishika neno lake. Usipende kwa maneno. Mbona mavazi yako hayajamfanania Yesu? Na wakati maandiko yanasema tunakuwa watakatifu mwili na roho. Ni nani, ni maandiko gani yaliyoandika kwamba kunywa kidogo na usilewe? Ni maandiko gani yameandikwa ya kwamba tuabudu msalaba, tuabudu sanamu? Ni maandiko gani? Ni sehemu gani? Neno la Mungu linatuambiaje? Linasema ya kwamba tupelekapo sadaka, ikiwa tuna neno juu ya mtu tuiache na tutoe. Na maandiko yanazungumza, yanasema tukatengeneze, lakini pia yanasema sadaka wenye dhambi ni chukizo mbele za Bwana. Nani aliyekuambia ya kwamba unaweza ukaokolewa kwa wingi wa sadaka? Mpe Mungu moyo wako. Kabidhi Bwana moyo wako, mpende Mungu. Wapendwa, Mungu ni halisi na Mungu yupo. Mungu huyu tunayemtangaza, yani Yesu Kristo aliyekuja katika mwili, wengi wao wanamdharau, lakini wajapo mdharau, kwetu sisi ni nguvu na uweza na mamlaka. Bwana akupe neema ya kumpenda katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni kama upinzani ambao Ibilisi alikuwa anaweka wa kuto kumpenda, katika jina la Yesu Kristo linauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ikiwa kama ni mwili unakusumbua kushinda dhambi hiyo, Roho Mtakatifu aachiliwe ndani yako, akuvuvie nguvu za kuweza kushinda ulimwengu na dunia. Ikiwa kama haujaokoka, Bwana akupe neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema yako, asante kwa neno lako, na kushukuru kwa matendo yako makuu, na kushukuru kwa nguvu zako Bwana. Nainama chini ya neema yako nikinyenyekea kabisa.
Roho Mtakatifu, tupe neema ya kukupenda, si kwa maneno tu, bali kwa kutenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nikupende Bwana, nikalishike neno lako. Najua wakati mwingine Ibilisi anaweka upinzani ili nisiweze kulielewa neno lako, lakini Bwana, kwa uweza na nguvu na mamlaka, hata sasa nimejua ya kwamba kumbe kukupenda sio kusema, bali ni kulishika neno lako na kulitendea kazi na kuliishi. E Bwana, nirehemu ikiwa kama nilikuwa naenenda sawa sawa na njia zangu, nirehemu e Bwana, nisaidie. Yesu Kristo, nawaombea watoto wako, wape neema, wape nguvu, wape kushinda, na mwisho wa siku Bwana ujapo ukaweze kuwakumbuka. Sante Roho Mtakatifu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.